Urusi inadai kuwa vikosi vyake vimeingia katika mji wa mpakani wa kaskazini mashariki wa Vovchansk, karibu na mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv. Lakini Ukraine inasema bado kuna mapigano makali yanayoendelea huko na Urusi imezidisha mashambulizi yake katika eneo hilo kufuatia uvamizi wa ghafla wa Ijumaa kuvuka mpaka na kutoa takribani vijiji 9 na makazi katika moja ya mashambulio muhimu zaidi ya ardhi tangu uvamizi wake dhidi ya Ukraine mnamo Februari 2022. Lakini pia maelfu ya raia wamekimbia kuelekea Kharkiv na kuna wasiwasi miongoni mwa makamanda wao wa Ukraine kuhusu nini kinaweza kutokea ikiwa vikosi vya Urusi vitaingia ndani ya safu ya mazingira ya mji huo. Jeshi la Ukraine limesema kuwa Urusi imetuma vikosi muhimu hadi batalion 5 katika mashambulizi yake hivi punde na kukiri kuwa imepata mafanikio ya kimkakati. Lakini katika taarifa yake jeshi lilidai kuwa Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi 100 kwa siku moja na kuongeza kuwa inachukua hatua kurudisha nyuma vikosi vinavyosonga mbele. Lakini pia Vovchansk iliyoko kilomita 74 maili 45 kutoka Kharkiv imeshambuliwa kwa mabomu sana katika siku za hivi karibuni, na maafisa katika eneo la jirani wamesema Moscow sasa inalenga makazi kwa mabomu ya kuteleza. Lakini pia Urusi bwana imeamua kumwondoa aliyekuwa waziri wa ulinzi. Lakini bwana, kumekuwa na maswali mengi sana, watu wakijiuliza kwamba kwa nini kamuondoa wakati wamekaa muda mchache sana, almost muda mfupi kuliko waziri aliyekuwepo. Lakini kuna mengi walijiuliza, lakini mawazo machache juu ya mabadiliko ya nchi ya Urusi ni kwamba wazo namba 1 inakwambia yeyote anayeketi karibu na meza ya baraza la mawaziri nchini Urusi, kuna mtu mmoja tu anayechukua maamuzi muhimu nchini na huyo ni Rais Putin. Lakini katika Urusi ya kisasa mfumo mzima wa kisiasa umejengwa karibu naye, lakini anastahili kuzingatia wakati kwa kujadili nani yuko ndani na nani yuko nje ya serikali. Lakini pia sera ya kati haiwezekani kubadilika. Lakini watu wamejiuliza maswali mengi sana kwamba je, hiyo ina maana kwamba mabadiliko ya serikali ya Urusi hayapendezi au sio muhimu? Na majibu yakafata kama ifuatavyo kwamba hapana, haifanyi hivyo. Kuondoka kwa Sergei Shoigu kutoka kwa Wizara ya Ulinzi kunavutia katika ngazi nyingi, lakini baada ya yote, na hii inatuleta kwenye wazo namba 2 ambalo mabadiliko ni jambo adimu katika Urusi, angalau kwa kadri wahusika mashuhuri wa kisiasa wanavyohusika. Mchukue Sergei Lavrov, waziri mkongwe wa mambo ya nje wa Urusi, amekuwa na kazi hiyo kwa miaka 20, lakini Sergei Shoigu alikuwa waziri wa ulinzi kwa miaka 12. Wakati huu wote Uingereza imepitia makatibu 6 wa ulinzi. Lakini pia bwana Shoigu anachukuliwa kuwa mshirika wa karibu wa Rais Putin. Lakini pia wanasema kuwa karibu na Putin, kwenda kwenye safari za uvuvi na uwindaji na rais, ndiyo Sergei Shoigu alifanya hivyo, lakini hata kwa umaarufu walienda kuchuma uyoga pamoja. Hakuna dhamana yeyote itailinda kazi yako, unatakiwa kuelewa hivyo. Lakini pia Sergei Shoigu amebadilishwa kama waziri wa ulinzi na mwanauchumi wa teknolojia Andrei. Lakini bwana Shoigu hajafutwa kazi, lakini ataongoza baraza la usalama la Urusi badala ya Nikolai Patrushev. Lakini pia haionekani kama imempandishwa hadhi hivi, anaonekana kama amewekwa cheo fulani ambacho ni cha chini. Zaidi ya hayo, kumbadilisha bwana Shoigu na kuchukua mwanauchumi ni jambo la maana unapozingatia kiasi kikubwa cha fedha ambacho mamlaka imekuwa ikimwaga katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Lakini pia matumizi ya ulinzi nchini Urusi yamefikia hadi wastani wa 7% ya pato la taifa. Ni kama kwamba uchumi wa Urusi unawekwa kwenye msingi wa vita. Lakini kuna mantiki ya kuwa na waziri wa ulinzi anaelewa fedha, mipango ya uchumi na hitaji la ufanisi, mtu ambaye pia hana uhusiano na tuhuma za ufisadi Zinazozungumzwa kwa sasa. E bwana, hii ni habari ambayo ina trendi sana huko na kuelezea kuwa huyu Sergei Shoigu kutolewa, kushushwa madaraka na kuwekwa kwenye uchumi bwana. Lakini hili ni jambo ambalo ni zuri, lakini kwa upande wa watu wengine wanazidi kulidiskasi wawezavyo. Lakini endelea kukaa na JM Media kwa ajili ya habari nzuri na kwa ajili ya kukuelewesha nini kinaendelea katika matukio yote ambayo yanaendelea kutokea. JM Media tunatambulika.